Mashirika ya kijamii na wanaharakati wa haki za binadamu ukanda wa Pwani yameeleza masikitiko na ghadhabu zao kufuatia kifo cha Albert Ojwang ambaye alikamatwa baada ya kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii madai ya ufisadi dhidi ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat.
Wajua, Rais William Samoei Ruto kutoka aingie madarakani amezungumza urongo mwingi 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 sana, mpaka sasa kila mmoja yuko ndani ya serikali anamfuatia rais kwa kusema urongo. Itakuwaje leo mtu amemshika for a misdemeanor case ya kutaja kitu katika mtandao, wamchukua Nyanza wampeleka mpaka Nairobi almost 400 kilometers. We ask why? Why? Wangemsamu tu akaenda police station akaandikisha statement.
Hatua hii inajiri baada ya ripoti ya uchunguzi wa maiti kubaini alifariki kutokana na majeraha makubwa kichwani na kwenye shingo.
There were serious injuries to the head. There were also features of neck compression.
Hey, unanyonga.
There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk and the lower limbs. These are injuries that externally inflicted from external source and are in keeping with assault.
The idea that I chair IPOA still want to sit with the police to do what? Do your work. Stop following closely at you want to sit with IG. No. Do your work independently. That is why we put you in office.
It's unfortunate if the father of the country is going to keep quiet, yet young people are getting killed, yet young people are getting disappeared, yet our own comrades can be arrested in the neighboring country and no one is saying anything about it. It's so dehumanizing, it's so demoting. Inatutia hofu kwa sababu inatupatia ile taswira ya kwamba rais wetu hatujali moja, hajali katiba ambayo tulipigia kura mwaka 2010 na ikakuwa promulgated. He doesn't care about the laws that govern this country. Unless he says something, we know that is with us. But if he is going to keep quiet like this, it shows that he doesn't care about us, he doesn't care about the nation, and he doesn't care about the well-being of Kenyans.
Na watu ambao wanafanya saikolojia kama sisi, ulipokuwa na wakati IG alikuwa anazungumza na mdogo wake yuko pale, body language ilikuwa inazungumza tofauti. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tulisoma kwa DIG ambapo ni kinyume na yale ambayo wanayazungumza. Na tunajua huyu ni mmoja wao. Hatujui kama ni setup walifanya wenyewe, hatujui kama wao wenyewe wanakosana pale ndani, lakini mambo yanavyoendelea sivyo vile tunavyotarajia. Na tunahofia kwamba kesho kutwa itakuwa tarehe 25. Vijana watarudi barabarani. Hatujui kitambo fikia pale wangapi watapotea. Pale jana vijana wakiwa katika maandamano, kuna kijana mmoja aliambiwa na polisi kwamba wewe nimekushika sura. Hatujui kama yule kijana kesho tukiamka tutampata ama tutapata kama amepotea. Na haya matamshi inafanyika, alipoenda pale na kupiga ripoti, polisi wakamkataza kuingia ndani. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo inatia hofu kati ya wananchi. Tunasema ni kila moja. Hatujui nyinyi mkitoka kwa hii story, moja wetu nyinyi wote mtakwama, kesho tutapata story nyingine.
Mashirika hayo yameitaka serikali kuwajibika kikamilifu katika kufanikisha haki, huku yakimtaka naibu inspekta jenerali Lagat kujiuzulu mara moja ili kuruhusu uchunguzi wa kina kufanyika.
Tafadhali Bwana Rais, if you really care about the well-being of Kenyans, ipo haja ya naibu wa polisi DIG ku step aside for investigation to take place, ili tuone kama yeye yuko salama basi atarudi. Kama hayuko salama, haina haja yeye kukaa pale, kwa sababu yeye ni kiongozi katika hilo jeshi la polisi, na itawatia hofu wadogo zake kumchunguza na kupeana habari kwamba yeye anahusika kwa njia moja ama nyingine.
Tuwauliza tena, nchi hii haina sheria, haina rais, na kwa nini rais yuko kimya mpaka sasa? Hivi vifo vyote vinafanywa kwa sababu rais mwenyewe ameridhia navyo, na asingeridhisha visingetokea kabisa kabisa kabisa.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.